Basi watazamaji wetu wote mahali popote mlipo, naitwa Prophet Peter Kimani Wanjoki, mtumishi wa Bwana. Kuna kitu ambayo nimekuwa nikiwaeleza hapa na sijui kama huwa mnashika vile huwa nawaambia. Huwa nawaambia revival imeanza. Na revival ilianza na Ruto. Vile mnaona Ruto ako hapo president, ako ndani ya revival. Sasa hebu mnisikize hapa. Mimi mnaona hapa nilitabiri kutakuja mfalme kiboko 2012. Imechukua muda wa 11 years. Sasa mnashambulia Ruto, mnasema sijui nini, lakini hamjui amewekwa hapo na Mungu. Mnaweza pigana na Mungu kweli? Hamwezi pigana, Mungu atawashinda. Sasa mimi huwa tunawaambia hapa kila siku, wachaneni na Ruto, wacheni kumtukana, mpatieni heshima, amewekwa hapo na Mungu. Na Ruto ni revival. Hiyo ufalme mnaona ya Ruto, hiyo ndio revival ile makanisani mnashinda mkiiba revival, revival. Hiyo ndio ile revival ambayo tunagojea itoke hapa Kenya iende the whole world. Sasa Ruto ni material ya hiyo revival, amewekwa hapo na Mungu. Simulikosea Mungu, simulitoa mimba, simuliua, simulimwaga damu, mkawekewa Ruto hapo ndio awanyorose. Hallelujah. Sasa Ruto amefanya kazi mzuri na Mungu amefurahia juu ya hiyo kazi. Na Ruto atatoka hapo wakati Mungu atakapo yeye mwenyewe amua na kutaka. Na Ruto atatoka hapo kwa sababu ya kumaliza kazi yake. Hebu tusikizane. Ruto atatoka hapo akimaliza kazi ile alipewa na Mungu. Hiyo usisahau. I'm a prophet Peter Kimani Wanjoki. I'm telling you the truth. Na Ruto akitoka hapo, kwa sababu ujue ufalme wa Mungu umeanza na Ruto. Ruto akitoka hapo, yule mfalme atakalia hiyo kiti ni yule mfalme atakayetawala dunia mzima. Na huyu mfalme atakayetawala dunia mzima ni mfalme amechaguliwa na Mungu. Anatumia spiritual weapon, anatumia spiritual prophecy, spiritual word. Ni world ama ni word. Sasa vile mnaona Ruto ako hapo, huyo amewekwa hapo na Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Na akitoka hapo anaingia king of the whole world, the Lion of Judah, the King of King, Lord of Lord, ni yeye ataingia hapo. Take my word. Ruto akitoka hapo anaachia mfalme yule ambaye Mungu amemteua, ambaye si wa kuchaguliwa na kura. Hiyo usisahau. Huwa nataka kuwakumbusha ndio mjue kuna wakati mnapigana na Mungu. Kupigana na Ruto mnapigana na Mungu. Sisemi Ruto atakaa hapo milele, lakini Ruto akimaliza kazi yake, hata akimaliza leo jioni, ata hand over kwa the King of God, King of the whole world. Na kwa sababu ya corruption na mambo mengi na fitina na kujipenda na watu kuto kujiamini na kuelewa Mungu, Ruto akitoka kwa hiyo kiti, kwa ile njia tu atatoka nayo, kuna mtu atakuja hapo achaguliwe, aseme mimi ndiye mfalme wa nchi ya Kenya. Either ameteuliwa na wanajeshi ama amepewa ama ni mdogo ya Ruto ama ni yule mwingine. Nataka sasa unisikize kwa sababu habari iko hapa. After Ruto, yule mtu atahijack huo ufalme, isipokuwa yule mfalme wa Mungu. Huyu mwingine mwenye ni wa kujiita kwa ufalme huu, akikalia hiyo kiti hatamaliza siku 3, nyama zake zitamwagika chini kama nyama za Herode. Herode nyama zake zilibomoka, wadudu wakamwagika hapo hapo, nyama zake zilibadilika kuwa wadudu, nyama zikaoza, macho ikaoza, mikono ikaoza, ikawa kama mlima ya mchanga hapo ya mfalme Herode. Mfalme wa kwanza after Ruto, mfalme wa kwanza atakuliwa na wadudu, aoze mwili. Na peana 3 days only, siku 3 peke yake. After Ruto, yule mfalme atakuja hapo, kwa sababu Mungu amemaliza hizi falme zote za duniani zote. Kama mtamuibia mfalme wa Mungu, the king of jungle, the king of the whole world, mweke mkuu wa jeshi hapo, ama mweke yule mwingine mtaweka hapo, awe ni mfalme wa nchi ya Kenya, hatamaliza wiki moja, ni siku 7. Mimi napeana siku ngapi? 3.
Kukalia tu hapo kwa hiyo kiti aanze kusema sasa mimi ndio president wa Kenya. Mwili yake itabomoka, itaoza, atakuwa wadudu, ibomoke tu hivyo, ibomoke. Iwe kamchanga hapo, akufe. Wa pili watachaguliwa tu awekwe hapo, na yeye kiboko ni ile ile, kifo ni ile ile, mwili yake itakuwa wadudu, nyama zioze, abomoke, akufe kwa muda mfupi sana. Bora utangazwe wewe ndiye mfalme wa Kenya, bora utangazwe tu. Ukitangazwa tu ujue wewe ni wadudu na wewe ni maiti. Hii ni prophecy ninaachilia. After Ruto kuwa president, hiyo kiti inafaa kwenda kwa king of the whole world, inafaa kwenda kwa nabii wa Mungu ambaye ndiye king of the whole world, kwa sababu ufalme wa dunia umeisha na Ruto ako kwenye ufalme wa Mungu na yeye ndiye amefungua hii file. Sasa Ruto akimaliza kazi yake, na hii sio nyinyi mtasema ati one term ama two term, hapana, ni Mungu. Kama Ruto atamaliza after 20 years, ata hand over kwa the king of the whole world, the prophet of God. Kama kuna mwingine hapa atachukua hiyo ufalme kwa njia ya ukora, wewe mwili yako itamwagika chini kwa njia ya wadudu na nyama kuoza. Mfalme wa kwanza wa shortcut after Ruto, ukichukua na shortcut utakufa within 7 days. Mimi napenda 3 days uwe umekufa. Mwili yako ibomoke, uwe wadudu, uoze mwili, nyama za mwili, mifupa ioze, ukufe. Wachague mwingine akufe kwa njia hiyo hiyo ya kuoza na kukuliwa na wadudu akiwa hai kama Herode. Watatu na yeye akuliwe the same. Wanne hatapatikana wakalia hiyo kiti. Sasa the king of the whole world, the major prophet, the prophet of God, the king of kings, the Lord of Lord, the Lion of Judah, achukue uongozi, aongoze Kenya na kiungu, aongoze Afrika na kiungu, aongoze the whole world na kiungu. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 19 ama ni 20? Leo ni tarehe 29. Leo ni tarehe 29. Ni unabii nimetoa. Watatu wafalme wa Kenya, watatu wale watakuja baada ya Ruto, kama watachukua ufalme kwa njia ya ukora. Watatu wafalme wangapi? Watatu watabomolewa miili yao iwe wadudu, itabomoka kama ya Herode tu hivyo. Muone mfalme alikuwa amekaa hapa, ni mchanga iko hapo na wadudu wanatembea tembea. Prophecy ambayo nimeiachilia kuanzia sasa. Ruto aheshimiwe, Ruto mwache Ruto amalize kazi yake, na kazi yake hapo si nyinyi mtasema ati amemaliza kazi ama nini. Anakaa hapo mpaka amalize kazi ile alipewa na Mungu. Akimaliza tu ana hand over kwa nabii wa the whole world. Naitwa Prophet Kimani wa Njoki. Usiseme haukusikia ama haukuambiwa. Kwa hivyo maneno iko hivyo.